Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa wito kwa wadau mbalimbali kuchangia maendeleo katika mkoa huo, huku akiwaeleza kuwa misaada watakayotoa isiwe kichaka cha kuficha maovu yao. Makonda ameyasema hayo leo alipokuwa akikabidhiwa na mkurugenzi wa Azimio Housing Estate Mohamed Ikbar kiwanja chenye ukubwa wa hekari 1500 katika wilaya ya Kigamboni kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa viwanda vidogo.
Mtu yoyote aliye na eneo bado tunahitaji sapoti yake, na ukitoa manake umetoa kwa ajili ya umma. Sisi hatutafuti maeneo kwa ajili yangu. Mimi ningekuja kwa mzee nikamwomba eka 10 angenipatia. Na ningeweza kutumia mimi na mke wangu, lakini madam najua mimi ni mkuu wa mkoa, nimepewa dhamana na wananchi kupitia rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kazi yangu ni kutafuta mahusiano yanayoleta tija na faida kwa wananchi tuliokuwa nao. Kwa hiyo kama kuna mtu ana eneo, kama kuna mtu anafikiri anaweza kawa na mchango wa aina yoyote ile kuichangia na kuisapoti serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na yeye kwa sehemu ya maendeleo, anakaribishwa. Changia ukijijua mikono yako ni misafi, kwa sababu ukichangia wakati mikono yako ni michafu, sio kichaka cha kujificha. Mimi bado nitakushughulikia tu. Hakikisha unalipa kodi vizuri, hakikisha unatenda haki vizuri, na sisi tutapokea na tutafanya mambo. Lakini ukitoa kesho na jambo lako ukategemea kujiegemesha pale ulipotoa kwa sababu ulichangia, bado sheria itafuata mkondo wake.
Pamoja na kumshukuru mkurugenzi huyo, Makonda amesema dhamira na ndoto ya viwanda ya Rais John Pombe Magufuli lazima ianze kutafsiriwa kwa matendo.
Dhamira na ndoto ya rais wetu sisi tunaitafasiri kwa kupata maeneo na kuwakabidhi wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa ningependa kumshukuru ndugu yangu Ikbar kwa moyo wake wa kusapoti. Eneo la 1500 nataka kuligawa katika maeneo matatu. Moja, kutakuwa na eneo kwa ajili la ufugaji, manake ng'ombe wale wa kisasa, ili vijana waweze kuuza maziwa, kwa sababu tayari tuna viwanda katika mkoa wetu vina upungufu wa maziwa kwa siku si chini ya lita 230,000. Manake hiyo ni fursa ya soko tayari. Lakini tunahitaji kuwa na kuku, tunahitaji kuwa na mayai, lakini pia kuna maeneo mengine yatakuwa ni ya kilimo, maeneo mengine ya viwanda hivi vidogo vidogo, wakina mama wanaosindika, wanaotengeneza keki, wanaotengeneza sabuni, wanaotengeneza mifuko, wanaotengeneza nini, tutapatengeneza kuwa ni eneo kubwa ambalo kila mtu ataweza kuona manufaa zaidi, kumuunga mkono rais wetu kuitimiza ile dhamira ya nchi ya viwanda na uchumi wa kati.
Akizungumza wakati wa kukabidhi ardhi hiyo, Ikbar ameeleza.
Mimi nimekubali maombi ya mkuu wa mkoa kwamba hiyo eka 1500 ambayo alizoziomba kwa ajili ya kuendeleza viwanda, na Mheshimiwa Rais vile vile anapenda kuona kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wanakuwa ili waweze kufanyikiwa kwenye mambo ya viwanda na nini. Nikaona sawa, ikishapimwa na nini, tumekubali kwamba watapewa nani eka 1500.
Kutoka Dar es Salaam, Janet Mesomapya, Mwananchi Digital.